Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun wa ba'd. Ndugu Waislamu na wale sio Waislamu, tunaendelea katika mwendelezo wa mada yetu ya ni kweli mizimu ni watu waliokwisha kufa. Hii itakuwa ni nambari 4. Na tunakuombeni sana kuyachukua haya ambayo tunafikishia na kuyafanyia kazi, kwa sababu vinginevyo sasa tutakuwa ni waumini ambao akida yetu mbovu, bado Allah hatumwamini vilivyo, hatumwamini anavyotaka, hatumwamini Allah kama anavyotaka, bali tunamwamini Allah kama tunavyotaka sisi. Tutakuwa tumekosa mambo mazuri ambayo katuandalia Allah. Kaandaa pepo kwa ajili yetu sisi wanadamu na majini ambao pia watatenda mema, na kaandaa moto kwa ajili yetu sisi wanadamu na majini watakaotenda maovu. Wanadamu watakaofanya maovu pia na kaondoka aliyakuwa ni washirikina, basi wao pia wataupata moto, fa naudhu billahi min dhalika. Na majini kadhalika ambao watamaliza vibaya wakishirikiana na wachawi, wakiwatoa watu katika imani sahihi, yani wakawaaminisha kwamba wao ndio mizimu, wao ndio wanawapa riziki, wao ndio wanaosaidia mambo mbalimbali. Basi wanadamu pia wakaridhika na hayo, wakamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wote hao watakuwa katika upotovu na wataingia katika jahannam. Na Allah amesema katika sura ya 6 aya ya 128, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa yawma yahshuruhum jami'a ya ma'shara al-jinn qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwaakum khalidin. Allah atasema siku ya Kiyama, asema wa yawma yahshuruhum jamia, siku ambayo Allah atawakusanya wote majini, kisha waambie ya mashara aljin, nyinyi kundi la majini, kad istakthartum min al-insi, hakika mmekusanya wengi, mmepata wafuasi wengi kwa wanadamu. Yani mmepata wafuasi wengi, mmechukua wafuasi wengi wanadamu, yani wanadamu wengi mmewachukua nyinyi, imana wanawakubali nyinyi, wanaamini nyinyi ndio mnawapa riziki, nyinyi ndio mnawafanyia mambo yao wepesi, kila kitu nyinyi ndio waliwategemea. Kwa hiyo anasema mwakusanya siku ya Kiyama, Allah ataambia kwa hakika mmepata wafuasi wengi kutokana na wanadamu. Waqala awliyauhum min al-ins, watasema rafiki zao wanadamu, rabbana, e Mola wetu, istamtaa ba'duna bi ba'dhi, kwa kweli tulinufaishana sisi na wao, wabalaghna ajalana alladhi ajalta lana, na ukomo wetu leo umefika, ukomo ambao ulituwekea. Qala annaru mathwakum, kisha Allah atawaambia makazi yenu leo ninyi ni motoni. Allah tunusuru tusiwe miongoni mwa watu hao. Utaona kabisa wanadamu watasema tulinufaishana sisi na wao, na utaona leo kweli wanadamu na majini wananufaishana. Utaona huyu eti huyu ampewa uganga, eti anapata hela kupitia uganga, atajenga nyumba, Atanunua nini, atanunua kila kitu, atapata pesa ambayo ni pesa chafu, pesa ya haramu, na anaona anapata manufaa. Sasa huyo huyo mwanadamu Allah anasema siku ya Kiyama siku ya Kiyama wanadamu hawa watasema tulinufaishana sisi na wao, na muda wetu, ukomo wetu umefika leo, bimaana hatuna ujanja, ukomo wetu ambao uliotuwekea umefika. Na Mungu atawaambia annaru mathwakum khalidin, moto ndio makazi yenu, umo mtakaa milele. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana kutoka katika upotovu. Tuking'ang'ania umo tulimo kwenye mizimu, kwenye majini wanatulinda, kwenye majini wanatusaidia mambo yetu, basi siku ya Kiyama Allah anasema atawakusanya hao majini. Baada ya kuwakusanya atawaambia, hakika nyinyi mlipata wafasi wengi kutokana na wanadamu. Wanadamu walikufuateni sana katika upotovu wenu. Lakini ukifanya tahadhari, ukasikiliza mafundisho haya ikawa sababu ya kukuondosha katika upotovu huo, utakuwa wewe umenusurika na adhabu ambayo Allah amesema annaru mathwakum, moto ndiyo atakuwa makazi yenu, tena sema khalidina, na umo mtakaa milele. Kwa hiyo wewe mwanadamu, hasa wewe Muislamu pia ambaye bado umeamini majini ndio wanakulinda, majini ndio wanakupa uhai, yani ndio wanakufanyia pesa riziki yako, ukamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, una hasara kubwa sana duniani na kesho akhera. Kwa hiyo tunaendelea kuhudhurisha ujumbe huu huku tukinukuu aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna gani amewaahidi watu hao mpaka kiyama kitakapokuwa kimefika, namna gani amewaahidi atawaingiza katika jahannam kwa sababu tu walinufaishana wao na majini kwa kuwawezesha katika dunia yao hii, wakapata pesa nyingi, wakanunua magari, wakajenga majumba, vitu vya muda muda tu hivyo, watakufa wataviacha. Baada ya kufa kuna siku ya ufufuo, watafufuliwa, watakwenda pia kulalamika sasa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watalalamika bila msaada. Nadhani umesikia hapa Allah anaposema watakapolalamika wanasema wabalaghna ajalana alladhi ajjalta lana, leo ukoma wetu umefika ambao uliotuwekea. Allah hakuna lingine atasema, qala, atasema annaru mathwakum, moto ndio makazi yenu, khalidina, na humo mtaingia milele. Na'udhu billahi min dhalika. Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru kabisa na hayo na tuweke miongoni mwa watu wa peponi. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, katika somo lililopita tulijifunza kwamba namna gani hawa majini wanabadili lugha. Anaongea kilugha cha kwenu alafu anakudanganya yeye ni mzimu, alafu akimaliza kuongea kilugha cha kwenu alafu utaamini kabisa kwamba huo ni mzimu. Lakini huo ndio ujanja wanaotumia kwa uzoefu tuliokuwa nao, kwa sababu ni kazi ambayo tunafanya kuhudumia watu, na yale ambayo Allah anatuonyesha katika matendo lazima na sisi tuyadhihirishe kwenu, ili kusudi iwe sababu ya kuwatoa katika upotovu huo. Au majini wana tabia kubadilisha lugha, na nilisema katika mada iliyokwisha kwamba jini anaongea kile ambacho wewe unakijua mwenye mwili. Wewe ambacho unakijua mwenye mwili ndicho na yeye ataongea. Ukijua lugha yoyote katika fahamu zako, katika kichwa chako, ana yeye atatoa, kwa sababu anatumia fahamu zako katika kuongea, atatumia fahamu zako kuongea ile lugha. Na ili aongee shetani, jini lazima afike kwenye sehemu ambayo mishipa inakutanikia. Sehemu ya utosi ndio sehemu ambayo mishipa yote ya mwanadamu inakutanikia. Kwa hiyo ili aweze kuzungumza kutumia mdomo wako, fahamu zako, lazima apande mpaka kwenye utosi ndio ataanza kuongea. Kwa hiyo ataongea vile vile ambavyo unavyovijua wewe ndivyo na yeye atavyoongea, na tabia yako anaweza akaichukua yote.
Kwa sababu tayari uko kwenye fahamu zako. Ukiwa mcheshi naye atapanda atakuwa mcheshi. Ukiwa wewe ni mtu serious, akipanda naye anakuwa serious. Ukiwa mwongo mwongo, basi akipanda naye atakuwa mwongo. Yaani ndivyo walivyo viumbe. Ni viumbe ambao tusipochukua tahadhari nao, basi tutakuja kulalamikiana hapa siku ya Kiyama. Tutasema tulinufaishana sisi na wao, na leo ukoma wetu umefika, muda wetu umefika, tuna ujanja leo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatutia katika jahannam, atunusuru. Allah atunusuru sana na atutoe katika upotofu huo. Ndugu zangu, wao wana tabia hiyo ya kubadili badili lugha. Huyo huyo anaweza kuongea kilugha, alafu huyo huyo anaweza akaongea Kiswahili. Na kupitia mfumo huu wamepoteza watu wengi sana. Mimi niliwahi kukutana na mama mmoja nikamhudumia, na kabla ya kumhudumia mama nilimuhusia. Mara nyingi naanza kutoa mawaidha, nazungumza nao viumbe ambao kwenye miili hiyo, miili yao wagonjwa, namuhusia. Kuna wengine Allah anajalia anapanda mara moja, akishapanda unazungumza naye. Sasa niliwahi kumhudumia huyo mama, akapanda huyo jini nikazungumza naye. Akasema sisi shekhe, sisi tumekuja hapa. Kwanza alijinasibisha na Uislamu, salamu alaikum, si nini nini. Sisi tumekuja hapa na nini, lakini sisi ni watu wema, sisi ni viumbe wema tu hapa, wala hakuna kitu kibaya tunamfanyia, tunamlinda na nini. Akaongeongea, nikaanza kumuhusia, nikamwambia wewe, Allah hajasema mkae kwenye miili yetu. Hakuna, yani Allah anasema nyinyi mna makazi yenu, sisi tuna makazi yetu. Allah hajasema mpate lifti kwenye miili yetu, na Allah hajawaambia nyinyi kuja kutulinda. Kazi ya kutulinda ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kazi yenu. Hamna uwezo kabisa katika kumlinda mwanadamu, hamna uwezo. Na hilo ni somo ambalo tutaliandalia si tu muda wake pia, namna gani walivyo dhaifu katika kusema wanalinda, namna gani walivyo dhaifu. Kwa idhini ya Allah nitatufundisha, Allah akitujalia. Nikamuhusia, nikamweleza muogope Allah, kuna kufa kesho, kuna jahannam kesho. Nikamuhusia mambo muhimu kabisa. Lakini jini yule akatumia akili moja, ananiambia sasa shekhe, sawa tena, anasema tumia lugha kwamba sisi, makijini anaweza kuwa mmoja, lakini akasema sisi kwamba wao wako wengi. Akasema sisi tuko hapa, lakini sisi sio, sisi ni majini tu wa kawaida ambao tulimpenda huyu, kama nilivyokueleza, tunamsaidia, tunamlinda, lakini umekataa, basi sisi hatulazimishi. Maadamu umeamua sisi tuondoke, basi sisi tutaondoka. Sisi tutaondoka, lakini na wako wahenga. Yani ina maana kwamba kuna mizimu, kwamba sisi tunaondoka, lakini wako wahenga ambao sisi sasa hao mtajuana nao, sisi tuko tayari tuondoke, lakini wako wahenga. Hapana, alisema wako wahenga. Sasa hao wahenga utawafanyaje? Kwanza na wenyewe utawatoa? Unaona? Sasa alivyonitega vile, na mimi nikajifanya kama sasa naungana naye, kwamba nikamwambia basi hao wahenga we waache, nyinyi mtakiwa muondoke, au wahenga waacheni, nyinyi mtakiwa muondoke. Akasema sawa sawa. Basi akaniaga, asalamu alaykum, mimi naondoka na nini, sisi tunaondoka na nini. Basi akajiangusha pale chini kwamba ameondoka, lakini muda mfupi akarudi. Alivyopanda akapanda kichwani, lakini kwa maana kwamba yeye wale wameondoka, wale ambao ni wazuri tu walikuwa wanakaa naye, kwamba sasa wamekuja wahenga, bimaana ni mizimu. Wakati anapanda akaanza kubadilisha kuongea lugha. Hiyo ni lugha ambayo yule mama nilikuwa namhudumia anaijua. Kaongea hicho kilugha, nikamwambia wewe itaqillah, kwanza muogope Allah subhanahu wa ta'ala, wacha kusema uongo. Wewe ni wewe, tuko tunaongea na wewe hapa sasa hivi, unaongea Kiswahili hapa sasa hivi, alafu unajifanya kuanguka kwamba umeondoka, alafu unabadili lugha. Itaqillah wataqu yawma turja'una fihi ila Allah, muogope Allah, naogopa siku tarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wacha urongo. Nilivyomueleza vile, alitikisa kichwa, Akasema, shehe, basi shehe, tumekuisha kabisa. Ni kweli wewe sio mganga. Yaani huu ndio ujanja tunaotumia. Yaani ni mimi tu kweli nimebadilisha lugha nikaongea hii lugha, lakini mimi kweli ni yule yule ambaye nilikuwa naongea na wewe. Na kuomba shehe wangu, nimezeekea katika mwili huu, nimewekwa hapa siku nyingi na wachawi, na nimeshajiona mimi ni wa hapa, na sasa nimezeeka. Sasa ukinitoa nitakwenda wapi? Nikamwambia Allah hajasema mkae kwenye mwili. Kwanza umeshasema umekuja kama mchawi, na unaona ulivyokwisha mdhoofisha huyu mama, bado unadhima kwa Allah huyu mpaka akusamee kwa dhuluma uliyomfanyia, na yule aliyekutuma kukuweka hapa, mpaka yeye pia awasamee huyu mliyemfanyia. Kwa hiyo wewe ndio utoke tu umalize vizuri, vinginevyo sasa akifa bado upo kwenye mwili, hiyo dhuluma sijui utaimalizaje. Sasa nikamweleza kwamba lazima upishe kwenye mwili vyovyote itakavyokuwa. Kwa sasa mimi nitatokaje shehe, haiwezekani na mambo yao yale. Akaanza kuleta ukaidi, nikamwambia mimi nakushtaki kwa Allah, mimi sikuwezi kabisa, kwa sababu kwanza sikuoni, wewe unaniona. Sasa naamini Allah atakuweza kwa sababu ndiye amekuumba. Akaomba msamaha pale, akanisihi sana nimwache aendelee kukaa kwenye huu mwili. Nikamwambia hapana, huyu mama anaumwa na unaona mwili amedhoofika sasa, mwili amekonda, na umeshasema wewe kwamba unamnyonya damu, wewe unamnyonya damu, wewe unafanya ngozi yake haiwezi kuwa sawa, ngozi yake ina ukurutu, inapauka tu muda wote, umesema ni wewe. Sasa hatuwezi kuendelea kukuacha hapa. Sasa akafanya ukaidi, tukafanya dua. Kwa sababu alifanya ukaidi, akasema mimi bwana hapa sitoki sasa, nishazeekea hapa, nakula hapa, nitaenda nitaishi wapi, nitakaa wapi, nitakula wapi? Basi nikamwambia mimi nakushtaki kwa Allah. Tukaomba, tukasoma, nikaanza kusoma Qur'ani, maneno ya Allah. Basi kwa taufiki ya Allah, Allah akamuondosha yule shetani katika mwili yule mama, na yule mama akakaa akawa mzima mpaka leo, na mwili wake ukarudi, na anaendeleza maisha vizuri, anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri kabisa. Lakini sasa sababu ndio nataka nizungumze kisa kama hicho. Baadhi ya visa viko vingi ambavyo tutakuwa tunavitoa, lakini unaona kabisa kwamba namna gani wanatumia kubadili lugha kujifanya wao ni mizimu. Huyu huyu anaongea Kiswahili, huyo huyu anajifanya sisi tunaenda watakuja mizimu, lakini ni huyo huyo anaongea Kiswahili na wewe, alafu anajifanya anaondoka, alafu anarudi anaongea lugha kilugha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyajua haya. Nyinyi wote ambao mashetani wamepoteza kwa system hii, msikubali kabisa, msikubali kabisa. Tokeni katika upotovu. Nisema tafuta sehemu ambayo wanaofanya huduma hii, huduma sahihi hii ya kisheria. Wallahi lazimu wadudu hawa hawana kazi. Kwa mtu ambaye amesimama sawa sawa, anamtawakali Allah, wadudu hawana kazi kabisa hao viumbe ambao wanafanya, hasa wanaofanya ukaidi. Yaani jini akifanya ukaidi akisema mimi unitoi, mimi sitoki, wewe usijisifu, wewe utamtoa. Wewe mwambie Allah ndiye atakutoa, kwa sababu ndio kakuumba. Mimi sina uwezo wowote, lakini Allah atakutoa tu. Ukajivua uwezo wewe ukamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo jini unaweza kutia nia, hata ukasoma sura al-Fatiha moja tu, alhamdu moja tu, kwa idhini ya Allah shetani anaungua mara moja biidhnillah. Yaani nia utakayotia, hasa hao wanaofanya ukaidi. Wanaofanya ukaidi, kuna wengine kabisa anapanda kwambia mimi shehe hapa stoki. Ukimwambia umuogope Allah, anasema mimi hakuna. Wewe ndio Allah. Kuna mengine anasema kwa hey, mimi ndio Mungu. Yaani mimi uniwezi. Yaani jini wa hivyo ukisimama sawa sawa, wallahi lazim unaweza kusoma ikhlasi moja na akawa ameungua amekwisha kabisa biidhnillah. Kwa hiyo tutahadhari sana na hao viumbe, ni viumbe ambao wanabadili badili lugha, na inakuwa sababu ya sisi tunawaamini kwamba ni mizimu, tunamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, naishi maisha ambayo yatatutia hasara duniani kesho akhera, kama nilivyosema katika mada zingine. Kwa hiyo Kwa hiyo leo pia nilipenda nizungumze tena kwamba wanatumia njia nyingine ni wachawi. Yaani wachawi anakuloga wewe, lakini anakuwekea jini. Anakuwekea jini. Niliwahi kusema mwanzoni kabisa kwamba hawa majini wanashirikiana, wachawi wanashirikiana na majini katika kuloga watu, wanashirikiana na majini. Kwa hiyo anapokuwekea jini, anamnuiza, anamwambia wewe utakuwa unajisema ni fulani. Na hasa wale watu wanapenda kuuliza uliza majina ya ukoo. Umehamia sehemu, wewe bado ni mgeni, amekuja mtu jirani anajifanya wewe nyinyi mmetokea wapi, majina yako nini, wewe mimi naitwa fulani, asili yetu ni sehemu fulani. Wakishajua wale wachawi, wakishajua majina ya ukoo yanatumika sana pia kudhuru watu, basi atamwekea jini huyo mgonjwa, afu atamfundisha yule jini, au anasema yeye ni mzimu. Atakuwa anasema yeye ni mzimu, na utashughulika sana katika tiba zao, hasa wale wanang'ang'ana na waganga. Utakwenda kwa mganga, kwa sababu mganga mwenyewe anashirikiana na mashetani wale wale. Tutazungumza siku nyingine namna gani ukifika kwa mganga wale mashetani wanavyoshirikiana na mashetani wa mganga. Tutazungumza siku nyingine tukijaliwa. Kwa hiyo mchawi anamweka jini kwenye mwili wako. Akishamweka jini kwenye mwili wako anamfundisha hivyo. Kwa hiyo utakuwa ukifika tu kwa mganga unaona yeye ameshajileta. Anasema mimi ni mzimu, mimi ni mzimu, mimi ni shangazi yake, au mimi ni bibi yake, au mimi ni fulani. Sasa waganga nao kwa sababu walipata uganga kwa kurogwa. Uganga wengi wamepata uganga kwa kurogwa tu. Hao waganga wanaugua, watu wanaugua ugua sana, wanaenda kwa waganga, wanawapigia midundo, sio wanafanyaje, baadaye tunataka uganga. Wote hao wamerogwa, wote hao wamerogwa, wote walirogwa maskini, hawakupata sehemu sahihi ya kutoa huo uchawi, kuondoshea kwenye miili yao au mashetani, basi wakakaribishana na mashetani wengine kwa ajili ya uganga. Lakini hilo pia ni somo lingine tutafundisha. Kwa hiyo wachawi wanamweka jini na wanamfundisha hivyo kwamba wewe utakuwa unajisema kwamba wewe ndio fulani. Na hichi kisa pia kipo, niliwahi kumfanyia mama mmoja, na kabla ya huduma mara nyingi huwa nafundisha masomo haya. Nikafundisha sana habari ya mizimu hii, namna gani watu wanaroga watu, wanaweka, wanasema huyu ni mzimu, utakuwa unajisema ni mzimu. Nikafundisha haya kama hivi ninavyofundisha hivi, ili namaliza tu kufundisha sijaanza, akapanda mmoja wao, akapandwa jini. Jini akasema, shehe, mimi niliwekwa hapa, mimi niliwekwa kweli na wachawi, na mimi ndo namsumbua huyu, kichwa kinamuuma kila siku, ni mimi. Na ni kweli tukienda kwa waganga mimi ndo najitokeza mapema, alafu nasema mimi ni mzimu, na kweli wananiacha na nazidi kuendelea kukaa hapa kumuumiza huyu mama. Naomba unisaidie kama itawezekana nitoke hapa. Nikamhusia tena zaidi na nikamfungua biidhnillahi taala, kwa idhini ya Allah, Allah akamwezesha kwa sababu alikubali, na tukamsilimisha na akakubali, na inakubalika katika vitabu vya wanachuoni wametueleza haya kwamba jini akirespondi na akawa tayari kujisalimisha kwa Allah, basi umuhusie mambo ya kumjua Allah, umsilimishe, akikubali anasilimu. Na ndivyo tulivyofanya. Viko vitabu vingi ambavyo tumevisoma, tutaanza kuvinukuu nadhani huko mbele tunakokwenda tutaanza kuvisoma vitabu vya wanachuoni ambavyo vimetuelimisha pia juu ya mambo haya. Kwa hiyo nikamuhusia yule na nikawa nimemfungua. Maana kusema kukwambia tu anaondoka ukamwacha kumfungua hawezi kutoka, na wengi wamefeli hapa pia wale matabibu. Yeye anamuhusia kweli, anamsilimisha, mimi naenda, hawezi kwenda kwa sababu kafungwa na wachawi. Vile vifungo mpaka ujue namna ya kuvifungua, na tutatoa elimu huko tunakoenda mbele, tutaelimisha mambo haya namna gani unaweza kumfungua jini mchawi. Lakini kusoma dua tu, unasoma dua tu, wanakimbiaga wale ambao hawajafungwa ndio wanaweza kukimbia, lakini jini mchawi hawezi kutoka kwa kusoma dua. Utamdhoofisha tu kwa Qur'ani, ataathirika, kweli kasi itapungua ya mgonjwa, ugonjwa Utapungua kasi yake, lakini mdudu anakuwa bado yupo. Kwa hiyo tukamfungua na tukawa tumemuondosha biidhnillahi taala, akawa amepisha na yule mama akapona kichwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mbinu pia wanaitumia wachawi katika kuwaweka majini hao kwenye miili, wakiwafundisha kwamba wao ni mzimu. Kwa hiyo ndio tunaona watu wengi wamevaa mabangili, wamevaa manguo meusi, hawaponi. Tena unaona mtu anapita barabarani mwingine chizi, watu wanasema huyu ni mizimu ya kwao. Hapana, watu wamerogwa. Yaani hakunaga mizimu, nawaambia kabisa. Hakunaga mizimu. Watu tu wamerogwa, na tutaendelea kufundisha sampuli. Bado kuna sampuli mbele huko ziko zinakuja. Endeleeni kusubscribe channel yetu hii, na comment zenu pia ni muhimu kabisa. Una like, unabonyeza kengele, na kwa sababu unapofanya hivyo basi notification zetu zitakuwa kila muda zinakufikia. Ukitoa chochote basi unakipata kwa wakati ambao ni mwafaka zaidi, na unasikiliza na upate faida. Kikubwa sisi tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mzidi kuwa mnatuombea sisi pamoja na wazazi wetu pia ambao wako makaburini. Tuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie pesi kupitia haya ambayo pia tunaelimisha watu, maana wao ndio wametupeleka madrasa tukasoma, angalau tukapata mwanga ambao ni mdogo, na wametuzaa wametulea vizuri. Kwa hiyo lazima tuzidi kuwa tunaombea dua muda wote, na tunafanya pia kwa ajili ya sadaka kwa ajili yao pia. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, adhab ad-din, adhab al-qabr, adhab al-faqr, warzuqna nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Ya al-kamalu lillah, mkamilifu ni Allah. Kwa yale ambayo tumekosea basi mchukulie ni udhaifu wa kibinadamu, ndio maumbile. Yale ambayo tumepatia basi mzidi kutuombea. Kwa mawasiliano zaidi na kwa ushauri zaidi ukihitaji, basi ni unapiga nambari 0767 68 48 18 au 0621 047 314. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.